Malezi yenu wazazi, nawajua hawawezi kutupa sisi watoto tunachohitaji kwenye umri wetu sisi. Umesema unataka kumtumikia Mungu daima, mbali na ndoa, kwenye utawa, yaani usista, si ndivyo?
Ndiyo.
Haya, sasa mguu wako, tunaenda kwa wazazi wako kuongea nao.
Asante baba Paroko.
Haya.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Karibu karibu baba, karibu karibu. Hapa ndo nyumbani bwana.
Asante sana.
Karibu, kiti kwa hapo.
Haya, sawa.
Karibu.
Unatumia kinywaji gani?
Hapana, acha tu.
Yesu Kristo.
Amina.
Zima.
Nzuri.
Eh?
Ndugu, nyinyi familia ya hapa, nimepata malalamiko kwamba mwanenu anataka kuwa mtawa, lakini nyinyi mnamkataza. Kwa sababu gani?
Haiwezekani.
Kivipi?
Ushasikia haiwezekani. Hivi mtoto mdogo kama huyu anajuaje maana ya wito? Wito ni nini?
Ukiona hivyo, Mwenyezi Mungu amemuita tokea yuko mdogo, si unanielewa?
Lakini baba Paroko, mimi nakuheshimu, alafu huyu ni mtoto wangu wa kwanza tena wa kike. Kwa hiyo nilikuwa nataka olewe, then nataka pesa, yaani mahali.
Mtoto akishaingia kwenye wito, wenyewe mtapata baraka nyingi na heri sana, hadi familia hii mambo atakuwa moto.
We Paroko, mbona uelewi? Tumekwambia hatutaki.
Inawezekana ikawa Paroko ametusaidia kulea huyu mtoto, ndio maana anagubu.
Haiwezekani.
Toa neno jipya tukusikie.
Nawaambia hivi, muwe wazazi, msiwe wazazi, mtoto huyu atakuwa sista.
Kwa huo msingi uliuchimbia wapi mpaka mtoto awe sista?
Mwanangu, familia yako ni kichwa cha mwendawazimu, hawataki kuelewa kabisa. Sina la kufanya, hao ni wazazi wako. Heshimu maamuzi ya wazazi wako. Lakini kama Mungu alikufungulia wito na kuhakikishia utakuwa sista.
Lakini mke wangu, hivi ujue haya maneno ya Paroko yameniingia au kweli awe tu na wito
Tumruhusu tu.
kweli kutoka moyoni?
Ndiyo.
Paroko, hivi nikwambie kitu mwenzako, mimi na mke wangu, lakini si utaelewa.
Ndio.
Tumesema hivi, huyu mtoto kwa niaba yako na sisi pia tumelizia kwa mikono miwili. Kwa hiyo tulikuwepo tuna mruhusu awe na huo wito, yani aendeleze wito wake. Je, itakuwaje? Au
Kama niyo wazazi tayari mshalizia mtoto huyu moja kwa moja kuanzia leo na maisha yake yote lazima awe sista.
amina, mtumishi, nakubali.
Amina. Asante.
Haya, asante.
Haya.
Karibu tena nyumbani, hapa nyumbani.
Haya, asante.
Haya, asante.
Asante sana baba Paroko. Asante mama. Asante.
Asante mwanangu, Mungu akubariki.